Naitwa Selestine the Creator. Leo nilikuwa nataka niongelee kitu kimoja kwamba wakati mwingine maisha ni kama kupanda hizi ngazi ambazo nazipanda. Tunatumia muda mrefu sana kupanda ngazi. Kipindi ambacho utasimama na maisha nayo yatasimama. Kwa hiyo tujitahidi sana kwamba tuendelee kupanda ngazi. Hatujui kuna muda, hatujui sehemu ambapo tunakwenda, lakini tusiache kupanda ngazi kwa sababu matokeo mazuri yapo kule ambapo tunaenda. Sababu muda mwingine hatujui wapi tunapotoka, lakini tuendelee kupanda ngazi kama ninavyoendelea kupanda ngazi. Kwa hiyo tusichoke, tusichoke. Hapa katikati tutakutana na vitu vingi sana, tutakutana na mambo mengi sana, lakini tusikate tamaa, tupande, tupande. Haijalishi kiasi gani mbali ambako tumetoka, lakini Mungu anajua nini mbele amefanya nini, ametuwekea. Kwa hiyo tusichoke, tuendelee kupanda ngazi mpaka pale tutapokamilisha ndoto zetu. Watu tuna mambo mengi ambayo tunatamani kuyapata, lakini tusiache kupanda ngazi na tusiache kujaribu. Jaribu, wengine wanajaribu shambani, wengine wanajaribu kwenye biashara, wengine wanajaribu kwenye vipaji vyao, mpira, wengine wanajaribu kwenye elimu. Kote ni swala fulani ambalo lazima jasho zikutoke. Kwa hiyo tusiache kupambania ndoto zako kama mimi ninavyopanda hizi ngazi. Kwa hiyo somo langu leo lipo hivyo kwamba tusiache kupanda ngazi. Sometimes tunahema sana, lakini sometimes tunachekwa, sometimes tunaambiwa hatuwezi, lakini tusiache kufanya. Kama tunavyoendelea kupanda, basi endelea hivi hivi kupanda. Naitwa Selestine the Creator hapa. Asante sana.